Ya uchaji ambayo ndio siri ya ufunguo wa kushinda majaribu na vita ambavyo alikabiliana naye na changamoto ambazo alikabiliana nazo. Lakini jambo la pili, ule uaminifu ndio ulifungua mlango sasa wa Mungu kumchagua. Na Mungu anapokuchagua anakutambulisha. Kama tulivyoona kwa Yusufu, Mungu akamchagua Yusufu na akamtambulisha kupitia ndoto. Lakini Daudi tunaona yeye anatambulishwa kupitia kupakwa mafuta. Nabii Samueli anatumwa kwa Yese baada ya Sauli kuwa ameasi, baada ya Sauli kuacha kutekeleza yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa amempatia. Nabii Samueli anapewa maelekezo, anaambia usihangaike tena na huyu Sauli, tayari mimi nimejipatia mfalme mwingine nyumbani kwa Yese, nenda ukampake mafuta. Mungu alimuona Daudi kutokana na maisha yake ya uchaji na maisha ya uaminifu. Kwa hiyo swala la kupakwa mafuta, swala la ujazo wa Roho Mtakatifu linafunguliwa na maisha unayoishi. Kuna watu ambao wanaombewa Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akamwombea hata saa nzima, anamwambia asema asante Yesu, asante Yesu. Lakini anaweza akasema asante Yesu hata mwezi mzima. Kama maisha yake ni tofauti, matokeo yake kwa kulazimisha atajazwa na pepo wachafu. Kwa sababu pepo wachafu na wenyewe, shetani huwa anajifanya kama malaika wa nuru. Shetani anaweza kuiga kila kitu, lakini hawezi kuiga tunda la Roho. Kwa hiyo kwa kulazimisha, kama mtu maisha yake yako tofauti na anatamani na yeye ajazwe, abatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, anene kwa lugha, atalazimisha kwa sababu maisha yake yako tofauti, atalazimisha, atapokea kitu kingine, atapewa mbadala. Shetani ana kitu mbadala ambacho huwa anawapa watu. Lakini tunaona Daudi kwa sababu alikuwa na tunda la Roho, unaona Mungu akaona kwamba anastahili kupakwa mafuta. Na ndio maana Nabii Samuel alipofika kwa Yese, wakaja wale ndugu zake wakubwa Daudi, kina Eliabu na wenzake, yale kila akimimina lile pembe yake ya mafuta hayatoki, hayamwagiki, yanakataa. Ina maana Roho Mtakatifu hawezi kushuka mahali penye uchafu. Yesu akasema, je, watu huweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani? Haiwezekani. Kwa hiyo baada ya uchaji, Daudi akatambulishwa na upako. Na huo upako ulikuwa unatambulisha kazi maalum ambayo Mungu amekusudia, lile kusudi ambalo Mungu anataka alitumikie katika maisha yake. Kwa sababu huwezi kulitumikia kusudi la Mungu bila kupewa uwezo, bila kuwezeshwa. Ni kama hivi tu wafanyakazi, unafanya kazi, unaweza ukaifanya kazi hiyo bila kuwezeshwa. Utawezeshwa kwa mafunzo, utawezeshwa kwa vifaa, utawezeshwa na yule aliyekuajiri. Ndio maana maandiko yanasema pia hakuna askari anayeenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mungu alikuwa anajua kwamba anamuita Daudi katika majukumu makubwa na magumu, na kwa sababu hiyo anahitaji msaada. Mungu anajua unapookoka unaingia katika njia nyembamba, njia ngumu, yenye majaribu, yenye vikwazo. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi, Roho Mtakatifu, muwezeshaji wa kuwawezesha. Akawaambia, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote.
Lakini tatizo watu wanashindwa kwa sababu wanaenda wenyewe. Wanaenda wenyewe. Wakati kwenye Biblia kuna watu walikataa. Walisema usipoenda nasi na sisi hatuondoki, hata hatua moja hatuwezi kupiga. Kama wewe Mungu usipoenda na sisi, hata hatusogei, yani tuko hapa. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, lile wingu likisimama na wao walikuwa wanasimama, likiondoka na wao wanaondoka. Tukitaka kufanikiwa, tutegemee msaada wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Naona Daudi alitegemea msaada wa Mungu na Mungu akamsaidia. Aliinua macho yake juu akaitazama milima, akaangalia msaada wake unatoka wapi. Akasema utatoka kwa Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ameniumba na mimi. Na kweli ikawa hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaangalia mambo ambayo yalimwezesha Daudi kushinda. Lakini ule upako alioupokea, akupokea tu kama watu wengine wanaofanya, inakuwa kama mazingaombwe, kama maigizo, kuonyesha kama watu wa mazingaombwe. Unajua watu wa mazingaombwe wao wanaonyesha. Wanaenda tu wanaonyesha. Anaweza akaja hapo center, akakusanya watu, akaanza kuonyesha mazingaombwe, kubadilisha mchanga kuwa sukari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kusudi la upako, Mungu alivyompaka Daudi alikuwa na kusudi lake. Na mtu unapopokea au kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lazima maisha yako yabadilike. Huyu Sauli mfalme, wakati anapakwa mafuta kuwa mfalme, maandiko yanasema alipopakwa tu mafuta akabadilika, akaanza kutabiri. Na maandiko yanasema kwamba watu waliomuona wakasema, wakaanza kushangaa kwanza. Wanasema Sauli na yeye ni mmoja wa manabii, kumbe amepakwa nini? Mafuta. Sasa unapopakwa mafuta, lazima udhihirishe, haleluya, kwa vitendo ule uwezo uliopokea. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi yeye alidhihirishaje ule uwezo? Tunajuaje kwamba ule upako ambao Daudi alipakwa mafuta na Nabii Samueli unafanya kazi? Tunaona jambo la kwanza kwenye hiyo hiyo kazi ya kuchunga, upako ukaanza kujidhihirisha. Sawa? Ulijidhihirisha wapi? Daudi anasema alipokuja dubu na simba kujaribu kuchukua, kupokonya mifugo yake, maandiko yanasema ule upako, Daudi sijui alipataje nguvu, kijana mdogo, lakini akaweza kumkamata simba. Kumkamata hivi, wewe unacheza na simba nini? Watu mungurumo tu, watu wao wanatetemeka, wanaanza kujificha. Ndio maana kuna msemo wanasema angurumapo simba nani anacheza? Lakini Daudi, maandiko yanasema akaweza kumkabili simba na kumrarua, yani akamchana vipande. Dubu ambaye pia ni mnyama mkali, anasema nilikabiliana naye na nikamshinda. Alishinda kwa sababu gani? Ya upako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapopokea upako pia Roho Mtakatifu ambaye alitolewa, ambaye siku ya Pentekosti aliwashukia mitume, alitolewa ili mitume wawe mashahidi. Hakutolewa tu kujifurahisha kama pale watu wakashangaa watu wamenena kwa lugha siku hiyo. Tumewasikia hawa wa Iraq wanaongea Kigogo na Wagogo wanasikia Wanyakyusa. Haikuwa tu kujifurahisha. Lakini maandiko yanasema Zile lugha zilikuwa zina watu yale waliokuwa wanayanena yalikuwa ni maneno ya kumtukuza Mungu. Ina maana watu walikuwa wanashuhudiwa pia. Yale maneno yalikuwa yanawaambia mnatakiwa mtubu, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo kila mtu akasikia kwa lugha yake akaelewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona ule upako ukawa na matokeo. Kama Yesu alivyosema, mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Unaona kilichotokea. Watu 3,000 wanaume wakaokolewa siku ile. Tatizo la kanisa sasa hivi, hata ukiombewa Roho Mtakatifu kila siku, Mungu hatoi kitu ambacho huwezi kukifanyia kazi. Mungu alimpaka mafuta Daudi kwa sababu alijua utayari wake, kwamba huyu nikimpaka mafuta, nikimpa upako atautumia kama ilivyokusudiwa. Mungu alipompaka Petro siku ile, siku ya Pentekoste, alijua utayari wa Petro kwamba upako hata nikimpa atautumia ipasavyo. Na kweli watu walipokuwa wanadhihaki, ule upako ambao Petro alikuwa amepokea, akasimama akawaambia, jamani, sivyo mnavyodhani, mnavyosema kwamba hao watu wamelewa. Hapana. Sasa hivi hata kwa desturi zetu haturuhusiwi kunywa pombe. Si hata humu huwa kuna saa za kunywa pombe. Ukikutwa unakunywa pombe saa ngapi hapo unakamatwa, si ndio? Anawaambia jamani, hata kwa desturi zetu hapa hairuhusiwi mtu kunywa pombe, hao hawajalewa, hawajanywa pombe. Lakini ni lile neno lililonenwa na Nabii Yoeli, akaanza kuwahubiria wasomi, Mafarisayo na Masadukayo, watu wakubwa waliokuwa pale, waandishi na Mafarisayo. Anawaambia hebu, ananukuu maandiko, anawaambia hebu angalieni kwenye kitabu cha Nabii Yoeli, ili mnaloliona hapa ni linatimizwa kutoka kitabu cha Nabii Yoeli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoomba kupokea Roho Mtakatifu uwe tayari na kwenda kutumika. Lakini kama uko tayari ndio utapata yule Roho mtaka vitu, Roho mtakafujo, ndio utampata huyo. Kama uko tayari kutumika, Roho ni kwa ajili ya mashahidi wa Yesu ambao wako tayari hata kupoteza maisha yao kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona hakuishia ule upako, hakuishia tu kwa kuua dubu na simba, lakini Daudi aliendelea kudhihirisha upako au uwezo. Napozungumzia sasa upako, ndio tunarudi kwenye somo letu kwamba ni uwezo wa kushinda nini? Changamoto. Sawa. Kwa hapa tunaona Daudi alishapokea tayari nini? Uwezo. Na baada ya kupokea tumeona akaanza kudhihirisha kule machungani. Sawa? Lakini aliendelea kudhihirisha uwezo huu kwa vitendo, kwa kukabiliana na kumua Goliath, kupigana na kushinda vita. Unapokuwa umepakwa vita, unajua maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hivi vita tunavyosema tunapigana, hatupigani. Ni kama kwenye Waefeso 6:10 na kuendelea, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ukiendelea anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunazungumzia kweli kuna vita. Daudi alipigana vita vya kimwili, lakini alipigana pia vita vya kiroho. Vita vya kiroho ndio vilikuwa sababu ya yeye kushinda vita vya kimwili. Ukisoma wakati anakabiliana na Goliath, maandiko yanasema hivi: japo Goliath alikuwa anamdharau Daudi, Maandiko yanasema akamwona ni kijana mdogo tu, alafu anamjia kwa fimbo. Lakini ukisoma vizuri Biblia inasema hivi, Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kwa hiyo hapo unaona Goliath hakutegemea tu zile nguvu alizokuwa nazo, zile silaha alizokuwa nazo, lakini alikuwa anategemea miungu yake pia, miungu ya Wafilisti. Vivyo hivyo na Daudi hakuwa anaenda kwa kutegemea uwezo wake wa kibinadamu, kutegemea kombeo lake alilokuwa nalo, ndio silaha aliyoitegemea. Lakini tunaona alisema wazi pia, alimtamkia Goliath akamwambia, wewe unanijia kwa fumo na hivyo vitu unavyokuja navyo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa majeshi uliyewatukana, na leo hii utakiona cha moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona vita vya kiroho. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ushinde vita vya kiroho. Lakini utawezaje kushinda? Mpaka uwezeshwe, uwe na uwezo, uvikwe uwezo utokao juu. Kwa sababu Roho Mtakatifu hakosei. Roho Mtakatifu ndio shabaha. Unaona Daudi sasa ilipo kama ni mbio za marathon, mmeambiwa haya, kaa tayari, ondoka. Ilivyoruhusiwa tu kuondoka, haya sasa sawa, tumeshapanga vita, haya anzeni vita. Maandiko yanasema Daudi akazungusha kombeo lake. Haleluya. Alipozungusha kombeo lake akaliachia, alikukosea. Japo kulikuwa na mwanya mdogo tu kwenye kichwa cha Goliath, likapenya, likalenga kwenye utosi pale pale ambapo palikuwa pameachwa, ambako hapakufunikwa na chuma chochote cha kujilinda. Hiyo shabaha asingekuwa nayo Daudi kama Roho Mtakatifu asingekuwa yuko pamoja naye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatua hizo zinaonyesha kama hatua hizo ambazo Daudi alikuwa nazo, tunaona hatua moja baada ya nyingine, hakuacha hatua hata moja. Unajua tunachofeli hivi, hata ukipewa dozi jamani, ukakatiza utapona? Wewe ni mgonjwa, umepewa dozi na daktari, alafu leo umekunywa, ule muda mwingine ulioambiwa umekatiza, umeacha. Ndio tatizo la kanisa. Sasa hivi watu hata kwenye ibada wanahesabu. Anasema kwa sababu kuna watu ambao wanategemea waje wazikwe. Unajua kuna watu wanategemea, wapo kanisani tu wanategemea wakifa waje wazikwe. Kwa hiyo anakuja ibada mbili ili ya tatu awepo, ili tu nikifa nisije nikaachwa kuzikwa. Sasa upo kanisani ili uwe na mafanikio. Umeokoka, unasema umeokoka. Umeokoka ili uwe mshindi kama Daudi, au umeokoka tu mtu ambaye hana malengo? Mtu mwenye malengo kila hatua anafuata hatua zote. Kilichomfanikisha Daudi, unaona hatua zote. Alianza kwanza na uchaji Mungu. Alikuwa tu anamcha Mungu hata ajui faida yake, lakini Mungu akamuona. Haleluya. Ameniona, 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 ameniona. Unaona? Alikuwa ni mcha Mungu tu, Mungu akamuona. Hatua ya kwanza hiyo, Mungu akamuona. Na Mungu akikuona lazima afanye kitu kwa ajili yako. Mungu akampaka mafuta. Na yeye baada ya kupakwa mafuta akusubiri, akuendelea tena kumwomba Mungu, akaona sasa nimeshapakwa mafuta, nidhihirishe. Nidhihirishe upako wangu. Upako wangu utadhihirika wapi? Huku huku kwenye hii kazi ya kuchunga.
Akaanza kudhihirisha huko huko. Haya, ikatokea jaribu kubwa. Unapodhihirisha upako, unaanza na jaribu dogo. Kama vile Mungu anavyosema, jaribu ambalo Mungu anaruhusu haliwezi likawa kubwa kuliko usiloliweza. Lakini unaposhinda jaribu moja, Mungu anakupa jaribu jingine ili aendelee kukuinua, aendelee kukupandisha cheo. Haya, ametoka kwenye ile jaribu, ameshinda, amewashinda simba na dubu. Sasa analetewa jaribu jingine gumu zaidi, Goliath. Amemshinda pia Goliath. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kumshinda Goliath, watu wamemshangilia, wanawake wakaimba, wakasema Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua elfu zake. Wakamshusha Sauli ambaye ndio mfalme, wakampa kura chache Daudi, wakampa kura chache Sauli. Sauli akajua hapa sina ufalme tena. Hao watu wote wameelekea kwa Daudi. Ndipo vita ya Daudi na Sauli ikaanza tena. Sauli akaanza kumtafuta kumwangamiza Daudi. Mateso akaanza kupata sasa, mateso yaliyotokana na kuiendea ndoto yake, chuki na wivu wa mfalme Sauli. Unaona? Lakini hata hapo upako ukampa kuvumilia. Unaona, ukiwa na upako jamani, faida ya upako. Yaani mtu anarushiwa mkuki, yeye ndio kapakwa mafuta kwamba awe mfalme, lakini Sauli anamrushia mkuki, akinama tu hivi mkuki umepita. Tayari ameanza kupata mateso, lakini haya mateso ndio yanampeleka kwenye ndoto yake, kutimiza ndoto yake ya kuwa mfalme. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, yale mateso ambayo ndugu zake walikuwa wanamtesa ndio yalimpeleka kwenye ndoto yake ya kuwa waziri mkuu kule Misri. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, tunda la Roho, moja ya mionjo ya tunda la Roho, moja ya ladha ya tunda la Roho ni uvumilivu. Unaona, kuna wakati Sauli alishatiwa mikononi mwake kabisa, akaweza hata akakata, alikuwa amelala akakata hata pindo la vazi lake. Lakini Daudi hakusema kwamba mimi si ndio mfalme hapa, ndio wakati wa kummaliza sasa huyu ili mimi niwe mfalme. Lakini Daudi unaona, aliendelea kuvumilia, aliendelea kungojea wakati wa Mungu. Aliamini kwamba wakati wa Mungu ndio ulio sahihi. Haleluya. Lakini aliweza kufanya hivyo kwa sababu tu alikuwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba amepewa uwezo. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana na ni wa muhimu kwa mtu yoyote ambaye ameokoka. Ndio maana kwenye Warumi anasema asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wake, anajidanganya. Kinachomtofautisha mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka ni Roho Mtakatifu. Moja ya mambo ni Roho Mtakatifu. Ndicho kilichomtofautisha Daudi na Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwa na roho mwanzo, lakini baada ya kuasi roho akaondoka, akakosa nguvu. Unaona, mpaka alifika mahali pa kwenda kupigiwa ramli tena. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona uvumilivu kwenye mateso ya kuiendea ndoto yako. Lakini kuna jambo hapa nataka nimalizie. Lakini tunaona Daudi pia alikutana na vita vya ndani. Vita vya ndani. Siku zote vita vinakuwa nje na ndani. Mimi ninaweza nikawa na vita na watu walioko nje ambao wanaichukia huduma yangu.
Au wananichukia mimi kwa sababu tu ya huduma yangu, au kwa sababu ya msimamo wangu na imani yangu nilionayo. Lakini ni ujinga kufikiria kwamba maadui ni wale tu walioko nje. Siku zote maadui huwa wako ndani na nje. Ndio maana hata katika wale mitume alikuwepo Yuda Iskarioti. Kwa hiyo hata Daudi kuna watu waliomsumbua, sio Goliath tu. Kuna watu waliokuwa ndani ambao walimsumbua, ambao hawakutiririka naye, hawakuflow pamoja naye, hawakwenda pamoja naye. Tunaona uasi na usaliti wa mtoto wake Absalom, mtoto wake wa kumzaa Daudi. Tunafahamu habari za Absalom, na huko nyuma niliwahi kufundisha kuishinda roho ya Absalom. Tunafahamu jinsi ambavyo Absalom alifanya kwa Daudi. Lakini unaona kipindi kile anamfanyia baba yake vile, unaona jinsi Daudi alivyodumu katika kuyafanya mapenzi ya Mungu na Mungu akamsaidia. Na hizo ni changamoto, hii vita vya ndani ni changamoto usizozitegemea zinazosababishwa na watu wa karibu. Yaani wale watu wa karibu, yani ambao hujawategemea, ndio wanakuwa kinyume na wewe badala ya kwenda na wewe. Ndio wanakuwa wa kwanza kupinga. Mchungaji anaposema au anaposema tuna maono ya kufanya kitu fulani, wao ndio wa kwanza kusema hili jambo ni gumu, sisi hatuwezi, haliwezekani. Anapotangaza tufanye kitu fulani, ndio wao ambao hawawezi kuja, anabaki mwenyewe. Uasi ndani ya kanisa, uasi na usaliti ndani ya kanisa, uasi wa Absalom unaleta changamoto usizozitegemea zinazosababishwa na watu wa karibu sana. Watu wa karibu, tunapozungumzia watu wa karibu ni familia yako. Na tunapozungumzia familia, kuna familia hii ya kimwili na kuna familia ya kiroho. Ndio maana Yesu alipokuwa anamjibu Nikodemu, anamwambia kuna kuzaliwa kwa mwili. Mtu anaweza akawa ndugu yako kwa sababu mmezaliwa naye kimwili, lakini mtu anaweza akawa ni ndugu yako kwa sababu mmezaliwa pamoja kiroho. Wote ni born again. Wao anasema hiyo ndio shahada kubwa kuliko shahada zote duniani, BA, born again. Mtu aliyeokoka ndio msomi kuliko wasomi wote hao na masters zao. Kwa sababu hao wasomi, kuna wasomi ambao na usomi wao na magari yao ya milioni 200, 300 wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wanakalishwa kwenye ngozi ya chui chini au ngozi ya fisi. Wanadhalilishwa, wanaambiwa vua nguo zako zote tukupige chale. Lakini sivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameokoka, born again. Kwa hiyo wewe uliyeokoka una kitu kikubwa, ujitambui tu, ujielewi tu, una kitu kikubwa mno. Uamuzi uliofanya ni mzuri mno. Usiendelee kucheza na wokovu. Unaona Daudi hakucheza na wokovu, Yusufu hakucheza na wokovu, japo alipata mateso, japo alichukiwa na ndugu zake. Tunaona pia uasi na usaliti wa wafuasi wake kule Siklagi, pale tulikosoma Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kukataliwa na watu wote.
Unaona vita ilikuwa vita ya ndani eti. Hivi wewe mchungaji, watu wote wakukatae, hata mzee wa kanisa, hata makamu wako basi, makamu. Labda mimi huwa nikisafiri, labda kuna mtu namwachia hapa, angalia kanisa. Kama Mtume Paulo alivyomwamini Timotheo. Ina maana mpaka Timotheo wako anakukataa. Mungu atusaidie sana. Lakini tumeona pia uongo wa Eliabu kwa Daudi. Unaona Daudi amefika kule kwenye uwanja wa vita. Mtu wa kwanza kumletea vita au kuwa kinyume kwamba Daudi asiende kupambana kukabiliana na Goliath alikuwa ni ndugu yake Eliabu. Alipomwona tu anaanza kumshambulia. Anamwambia, wewe najua ubaya wako wewe. Kwanza hata hapa umekuja, umeacha tu mifugo hivi hivi kule haina mchungaji. Umekuja tu kushangaa shangaa hapa kutazama vita, unafikiri hapa kuna mchezo. Lakini Daudi anasema, mbona mimi siko hivyo? Usijali watu wanaosema kitu ambacho wewe sio halisi kwako. Unajua kuna kusingiziwa eti. Na mimi kama wewe kitu hujafanya, Kwa nini uteseke? Kwa nini uumie? Kwa sababu kusingiziwa kupo. Lakini kuna yale matendo ambayo wewe unayo ambayo yanamtukuza Mungu, watu wakiyaona watamtukuza Mungu, kama ilivyokuwa kwa Daudi. Na Daudi baada ya kuona kwamba kuna usaliti pale ndani, akamgeukia mtu mwingine. Usijali watu ambao wanakuwa wasaliti ndani, geukia watu wengine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona maneno hayakuwa na uhalisia wote. Mungu atusaidie sana. Kwenye Samueli wa kwanza 17:28-29 ndio hapo tunapata habari za Eliabu kumnenea vibaya Daudi kinyume na uhalisia. Daudi kwenye moyo wake ni mtu mwema tu, mtu mwaminifu kama ambavyo tumeona, na amepakwa mafuta. Yeye Eliabu hata upako hana. Na ndio sababu unajua mtu akiwa kwa shetani, shetani atamtumia. Umeelewa? Mtu aliyepoa ndani ya kanisa ambaye sio moto, sio baridi, mtu mwenye uvuguvugu, kila wakati shetani ndio atamtumia. Ndio atakuwa wa kwanza kukosoa. Hivi kweli mchungaji amesema hivi kweli? Hivi nyie mnaonaje? Ndio hao kina Miriam na Kora. Hakuna dhambi mbaya kama kuwa kinyume na kiongozi wako, hata kama ana makosa. Unakumbuka Mtume Paulo alimkemeaga akasema, wewe ukuta usio, alimkemeaga nani? Alimkemea akaambiwa unamkemea kuhani, si ndio? Akasema, akatubu pale pale, akasema sikujua kama huyu ni kuhani, Mungu anisamehe. Yaani unaweza usimheshimu mtu, lakini heshimu ile nafasi yake. Na mtu anaheshimiwa kutokana na nafasi yake, kutokana na huduma anayoifanya, ile kazi anayoifanya. Kazi ndio inayomtambulisha mtu. Unaona Daudi hapa hakutambuliwa na ndugu zake, lakini kazi yake aliyokuwa anaifanya ndio iliyomtambulisha. Na ndio maana hata kabla ya kumkabili Goliath, anaulizwa na Sauli, anaambiwa wewe ni kijana mdogo tu, utawezaje kukabiliana na huyu mtu mzoefu wa vita wa siku nyingi? Lakini akatambulisha kazi zake. Akasema mimi kazi yangu ni kuchunga, na kule nilikokuwa nachunga nilikuwa na uwezo wa kupambana na dubu na simba na nikawashinda, na mifugo niliyokabidhiwa na baba yangu niliwarudisha salama.
Mtu ambaye anafanya kazi nzuri anatakiwa kuheshimiwa. Yesu akasema, kama mniamini mimi, angalieni zile kazi ninazozifanya. Kama hizo kazi zinamtukuza Mungu, kama nimefanya kitu ambacho hapa hata kama nikifa leo ninaacha alama, eh? Na wakati mwingine wanasema mchungaji anafanya mwenyewe. Sasa jiulize, kwa nini nafanya mwenyewe? Nafanya mwenyewe kwa sababu wasaidizi wameshindwa kunisaidia. Na mimi ndio nimepewa maono yale, ndio nina picha. Kama nina picha ya kujenga ukuta, alafu nawaambia watu hawatekelezi, mimi ndio nitakayedaiwa. Kwa nini nisitafute mbinu nyingine? Nisitafute hata watu wa kuajiri, kama Mungu amenipa neema ya kuwa na hela, niwalipe ili ile kazi iende. Na mkitaka kujua anayekuja kudaiwa ni mwenye maono. Yule mtu mwingine, wale wasaidizi, wakati mwingine hawaelewi, wakati mwingine inakuwa ni upuuzi. Mtu anasema eti tujenge fence eneo kubwa lote hili. Inasaidia nini fence? Haelewi. Ndio maana hata tunaposema mje kwenye kazi, hakuna anayetokea. Lakini ili mimi kazi iende, mimi ndio nitakayedaiwa. Na kuna muda wa kutimiza maono. Sijui siku zangu, siku za kila mtu zimehesabiwa. Sijui siku zangu ambazo Mungu amesema, pengine mimi nikiondoka, pengine hayo maono atakayekuja Farao asiyemjua Yusufu, unashangaa anabomoa, anasema hii fence haina maana, bomoeni. Si ukisoma kitabu cha wafalme unaona wafalme, kila mfalme aliyekuwa anakuja kutawala alikuwa anafanya anavyojua. Wengine wakafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini wengine wakafanya machukizo mbele za Bwana. Ndivyo Biblia inavyosema. Unaposema mchungaji anafanya mwenyewe, unatakiwa pia ujiulize kwa nini anafanya mwenyewe. Kwa nini ameamua kufanya mwenyewe? Unajua, mtu anapokuwa kwenye kiwango fulani, ule mzigo anatakiwa apumzishwe, lakini kama hakuna mtu wa kumpumzisha, sasa ataendelea kubeba. Kuna wazee wangapi ambao wanaishi, wana watoto lakini maisha yao ni mabaya na magumu, na watoto wako kule mjini wanakula raha, hawana habari na wazazi wao. Wazazi wao wanakuwa kwenye nyumba za ajabu ajabu, inapotokea mafuriko na vimbunga kama hivyo, wanapitiwa kuisha habari yake. Kwani mzazi anapenda kuishi hayo maisha? Na mara nyingi watu wanauliza, hivi huyu mtu ana watoto? Na mchungaji anakuwa na familia mbili. Tena wachungaji wasingekuwa na mahangaiko sana, kwa sababu familia ya kimwili ikimtelekeza mchungaji, familia ya kiroho ndio itakayomkaribisha, ndio itakayomtunza. Kama mtunga Zaburi anavyosema, baba na mama wakiniacha, Bwana atanikaribisha kwake. Kanisani kwa mchungaji ndio mji wa makimbilio. Kama mchungaji ana watoto wasiookoka, ni wavuta bangi, labda wanamfanyia mambo ambayo sio, wewe unafikiri faraja yake ataipata wapi? Lakini ndio kama hivyo, ukija na kanisani unakuta wale wale wapo kina Kora, wapo kina Miriam. Na hata usipofanya ninayokuambia umenisaliti pia. Ndio maana Yesu akafika mahali akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyafanyi yale ninayowaelekeza? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Tutaendelea na somo hili na tutaendelea kujifunza zaidi kwa undani jinsi ya kuweza kushinda changamoto. Tutaangalia kwa undani, yaani ili somo hapa kwa leo nimegusa sehemu ndogo sana, bado kuna mambo mengi zaidi ambayo Mungu atatufundisha. Na ukifuatilia hili somo kwa makini, ukifuatilia hili somo kwa makini na kuhakikishia, utasema kama Mtume Paulo, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ushindi wako uko katika maelekezo haya ya Mungu aliyoyatoa siku ya leo na maelekezo mengine ambayo Mungu amekuwa akikupa, na wakati mwingine labda unayapuuza, lakini hebu jaribu leo kukumbuka. Maandiko yanasema, lakini iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji wasahaulifu. Ni kweli watu tunasahau, na ndio maana Mungu aliliona hilo akatupa msaidizi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndilo jibu la kila kitu. Tamani Roho Mtakatifu. Ushindi wa Daudi ulitegemea Roho Mtakatifu. Na wewe tamani Mungu akuumbie shauku, kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tusimame na tumwombe Mungu kwamba tunahitaji Mungu atusaidie, atuwezeshe tuweze kuwa na maisha ya uchaji kama Daudi alivyomcha Mungu, lakini pia kwa kufanya hivyo Mungu ataona maisha yetu, atatupa Roho wake Mtakatifu, na Roho wake Mtakatifu atatusaidia katika maisha haya. Japo tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini hatutaogopa mabaya, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi, atatusaidia. Hebu twende mbele za Mungu, tusimame twende mbele za Mungu. Unayoishi yanategemea sana msaada wa Roho wako Mtakatifu. Maisha yako unayoishi yanategemea sana msaada wa Roho Mtakatifu. Tafakari juu ya maisha yako unayoishi. Je, yanampendeza Mungu? Na kama hayampendezi Mungu, amua kuishi maisha ambayo Daudi aliyaishi, maisha ya uchaji na uaminifu. Fanya uamuzi. Daudi alichagua kuishi maisha hayo, na ndio maana akawa wa tofauti, ndio maana akawa ni wa kipekee. Na kwa sababu alikuwa wa kipekee, Mungu aliamua kumpa kitu cha kipekee. Mungu aliamua kuachilia Roho wake ndani yake, na Roho wake alimsaidia katika kumpa ushindi. Akawa na uwezo wa kushinda changamoto na majaribu mbalimbali ambayo aliyapata. Kama unahitaji ushindi, fanya uamuzi huo na umwombe Mungu akupe usaidizi. Mungu atakupa usaidizi kama utakuwa tayari, utakuwa na utayari wa kutendea kazi hata ule uwezo ambao Mungu atauachilia kwako. Mungu anakwenda kuachilia uwezo wake sasa. Ni wewe tu kuwa tayari. Ni wewe tu kuwa tayari. Tunapoomba Mungu anaachilia uwezo wake sasa. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa neno lako. Wewe Mungu unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa. Uko mahali hapa, tunakuamini wewe Mungu. Wewe Mungu usiyesema uongo. Wewe Mungu usiyefanana na wanadamu. Unaposema linatokea. Ulimwambia Daudi afuatilie watu wake waliotekwa na ikawa hivyo. Mungu mwema, hata hapa ujumbe huu ambao umeweza kusema nasi kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, tunaamini Bwana wa majeshi, Roho wako Mtakatifu sasa hivi anachunguza maisha ya kila mmoja wetu.
Anamgusa kila mmoja wetu, anamgusa kila mmoja na kumwandaa kama alivyomgusa Daudi na kumwandaa kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Tuandae Bwana, tuandae sisi tulioko mahali hapa, waandae na wengine wanaosikia ujumbe, waliosikia ujumbe huu kule waliko Bwana, waandae, waguse, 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 waguse waweze kupokea uwezo huu ambao Mungu unauachilia sasa. Unauachilia mahali hapa na unauachilia kwa yeyote anayesikiliza. Hata kwenye mtandao Mungu anaachilia uwezo, anaachilia nguvu za kukuwezesha kushinda changamoto ambazo umekuwa ukikabiliana nazo. Mimi sijui changamoto unazokabiliana nazo, lakini wewe ndio unayejua. Wewe ndiwe ambaye umekuwa ukiomba na kumtegemea Mungu kwa ajili ya changamoto zako. Inawezekana Mungu ameleta majibu kupitia ujumbe huu. Inawezekana Mungu anasema na wewe kupitia ujumbe huu. Fanya kama yule mwimbaji aliyesema, usinipite Mwokozi. Usiruhusu Roho wa Mungu akupite. Roho wa Mungu anapozuru wengine yuko mahali hapa. Roho wa Baba, Roho wa Pentekoste, Roho anayeleta mabadiliko, Roho wa uponyaji anayeponya magonjwa, anayeinua, Roho wa urejesho awezaye kurejesha kila kitu kilichoibiwa na adui. Afya zilivyoharibiwa, watu ambao wameibiwa afya zao na adui. Roho wa Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kurejesha. Ni wewe tu. Anasema uje kwake. Uje kwake, mwendee yeye kama Daudi alivyomwendea. Na tunaona Daudi alirejeshewa. Mungu ni mwaminifu. Ni kitu gani ulichopoteza? Ni kitu cha kimwili ulichopoteza, au ni karama uliopoteza, au ni huduma uliopoteza, au ni moto uliozimika? Mungu anaweza kukurejeshea. Mungu anaweza kufanya jambo saa hizi. Wakati huu Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya jambo jipya katika maisha yako. Mungu anafanya jambo jipya katika maisha yako. Mungu anakuinua sasa. Oh, siliba bakuria la bosika, indi liba la bosita la bosonto la boliba. Mungu anakuondoa katika hali ya kukata tamaa. Mungu analeta roho, anaumba roho ya kumtegemea na kumtumaini yeye. Roho iliyokuwa kwa Daudi, Mungu anaiachilia kwako sasa. Mungu anaiachilia kwako sasa. Mungu anaiachilia kwako sasa. Na kwa sababu Mungu anaiachilia ile roho kwako, unatakiwa ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Haijalishi jaribu unalolipitia, haijalishi mateso unayoyapitia, Mungu anaachilia. Mungu anaachilia uwezo utokao juu kwa ajili ya kukuwezesha. Kwa ajili ya kukuwezesha. Wewe ni kuamini tu. Mwamini Mungu. Amini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Yesu akasema imekwisha. Yesu akasema imekwisha. Kwa sababu alilipa gharama kubwa. Alilipa gharama kubwa kwa ajili yako, ili wewe na mimi tuweze kuokolewa, ili mimi na wewe tuweze kuponywa, ili wewe na mimi tuweze kufunguliwa, ili wewe na mimi tuweze kuinuliwa, ili wewe na mimi tuweze kurejeshewa. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Anafanya kitu kwa ajili yako. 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 Mabadiliko makubwa yanatokea. Ushindi mkubwa unatokea. Ushindi mkubwa unatokea. Os liba bakuria la bosika sinta la bosiki liba bakuria la bosia. Os liba bababasi kili baba kuria la bosi. Os os os. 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 Sikili baba kuria la bosika. Os liba.
Baba indi liba la bosinta la bosoto lobo liba bakusi liba bakuria la bosika. Indi liba la bosiki liba bakuria la bosika. Indi liba ba sonto lobo liba bakusi liba bakuria la bosia. Os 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 os. Os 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 os. Os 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 os. Sikili baba sika liba la bosinta la bosonto lobo liba la boli baba. Asante Yesu, asante Yesu kwa sababu umeona mateso ya watu wako na umeshuka siku ya leo ili kutusaidia. Wewe ni Ebeneza, wewe ni msaada wetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni tumaini la wote wanaokutegemea, wewe ni tumaini la wote wanaokungojea. Hukuwaaibisha waliokungojea, japo ilichukua muda, lakini wewe Mungu ulikuwa mwaminifu. Ilichukua muda kwa Daudi kuwa mfalme na akapitia majaribu na mateso mengi, lakini wewe Mungu uliweza kumfikisha katika bandari aliyoitamani, kwa sababu wewe ndiwe unayetuongoza, wewe ndiwe unayetuongoza, wewe ndiwe jemedari wetu, ulitakalo linakuwa. Asante kwa sababu mapenzi yako ndiyo yatakayotimizwa katika maisha ya watu wako wanaosikia. Kila aliyesikia ujumbe huu, ninaamini mapenzi yako yatatimizwa, maisha yako yatabadilika kutoka kushindwa na kuwa kushinda, na ibilisi hatakuwa na nafasi, kwa sababu umetupa mamlaka ya kufunga nguvu zote za yule adui na kukanyaga. Ninakanyaga na kuharibu kazi zote za yule adui katika maisha ya kila mmoja wetu, kila aliyeko mahali hapa anayesikia ujumbe huu na hata wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Ninaharibu kazi ya ibilisi. Kama ni magonjwa, uharibifu wa kila namna ukapate kushindwa. Roho za kutokufanikiwa zikapate kushindwa, roho za mateso, roho za ukatili zikapate kushindwa katika mwema. Utaonekana, utaonekana Mungu, utaonekana kwa watu wako, utawarehemu Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tuseme neema pia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awatendee mema. Amen.